Mume wangu asubuhi amesafiri, amenipa dola. Mume wako anakupa dola. Mume wako anakupa dola. Mi nimepewa dola. Basi natosha.
Sometimes bana, ukitaka kupambana na mtu usitumie nguvu kubwa sana, na kuna watu wengine pengine wanaweza wakawa wanatumia ulimi wao, au sio, kwa maana ya matusi na vitu kama hivyo, lakini pia kuna watu wengine wanatumia mwili wao kwa maana ya kupigana. Sasa unaweza kupigana kiakili hivi, sijui kama unaelewa. Na hii ni baada tu ya FAHYVANNY bana kupitia page yake ya Instagram kupost kupitia Insta story line, kwa maana Insta story yake kuhusiana na namna ambavyo mapenzi ambayo ama mahusiano ambayo yuko nayo kwa sasa hivi yanazidi kufanya vizuri zaidi. Kama utakuwa unakumbuka hapa juzi kati FAHYVANNY aliweza kubishana sana na Paula kuhusiana na rayvanny, au sio? Walitoleana maneno makali zaidi, yani mambo yalikuwa ni mengi sana mpaka kuna nyakati Paula alikuwa anasema, mashabiki walikuwa wanasema kwamba rayvanny yuko kwa FAHYVANNY kwa sababu anataka tu kumuumiza Paula, lakini sio kwamba ni watu ambao wanapendana, au sio? Kwa hiyo mapenzi ya rayvanny yako kwa Paula na stories zikawa ni nyingi kabisa, au sio? Lakini pia utakumbuka kwamba FAHYVANNY katika ile issue ambayo waligombana na Paula ilikuwa ni kutokana na ile filamu yao ya Behind the Gram. Utakumbuka rayvanny alihappen mle. Sasa FAHYVANNY hakupenda, akatamani rayvanny atoke katika ile tamthilia kwa sababu ni watu ambao sasa hivi hawana connection yoyote, ni watu ambao wapigi story, so kwa nini happen kule? Mambo yakawa ni mengi. Paula akaja kumjibu rayvanny, majibizano yakawa ni mengi sana, utakumbuka. So sasa hivi ni kama watu hawa wanaanza kuoneshana na nani ambao yuko katika mahusiano imara. Utaelewa kwamba Paula na Marioo sasa hivi wako kwenye mahusiano, na kuna clip ambayo nimekutana nayo katika page ya mtandao wa kijamii ikisemekana kwamba Marioo tayari ameshatoa mahari bana shilingi milioni 100 hivi. So moja clip ambayo imezua gumzo sana katika page za mitandao ya kidaku. Na maneno of course yakawa ni mengi kwa sababu ni kama penzi la Paula pamoja na Marioo linazidi kuwa hot hivi, na tayari kama limeshapokea baraka kutoka kwa mama mkwe kwa maana ya Kajala, ambaye of course ana mapenzi ya dhati kwa Marioo. Utakumbuka hata kwenye birthday yake ya Kajala, Marioo alimletea zawadi, akatoa mpunga pale na vitu kama hivyo. Lakini pia Kajala alisikika akisema kwamba yeye na Marioo kuna mambo mengi ama kuna project nyingi ambazo wanazifanya behind, au sio? So ni watu ambao kama vile tayari wana connection ambayo ipo. Huwezi kutegemea kwamba wanaweza wakaachana leo kutokana na hiki ambacho tayari kinaendelea. So FAHYVANNY anachokifanya ni kama kuonesha sasa yeye yuko mahali gani, kwamba yuko sehemu sahihi, mwanaume wake anamjali na vitu kama hivyo, baada ya kuonesha video hii akiwa anafurahia fedha ambazo ama maokoto ambayo mume wake amempatia. Mume wake ametoka ameenda safari, ingawaje haijawekwa wazi kwamba ameelekea wapi, lakini kwa mujibu wa FAHYVANNY, kwa maana ya kauli ambayo ameizungumzia hapa, ni kwamba rayvanny yuko safari na kitu ambacho amemwachia ni fedha kwa maana ya dolari ambazo unazitizama hapa. Sasa nikatamani kupata comments za mashabiki wake kuhusiana na hiki ambacho amekifanya. Pengine lilikuwa ni dongo kwa Paula ama lilikuwa ni dongo kwa wale wote ambao ni kama wanamzungumzia vibaya kutokana na mahusiano ambayo yuko nayo sasa hivi, ama ni kitu gani? Nikasema wacha ni share na wewe kuhusiana na hiki and then unipe comments yako hapa. Unafikiri FAHYVANNY alikuwa anamlenga nani kwenye hii posti? Mimi ni Voice of Siaji, hapa ni Mwendokasi TV.